Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne waliokuwa wakihusika kwa matukio ya mauaji yaliyotokea muda au nyakati na maeneo tofauti katika jiji la Dodoma. Watuhumiwa hawa ni Paulo David ana umri wa miaka 22, Isaac Richard ana umri wa miaka 24 na Ernest Richard ana umri wa miaka 18 na Silvanus Shoto ana umri wa miaka 21. Wote ni wakazi wa Mtumba katika jiji la Dodoma. Watuhumiwa hawa wamefanya makosa ya mauaji kama alivyosema, nyakati tofauti na maeneo tofauti. Matukio hayo manne, tukio la kwanza ili lilitokea tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 katika eneo la Maomanyika lililopo Nzuguni, ni majira ya usiku, ambapo mabinti wawili wakiwa ndani ya grocery waliuawa. Na tukio la pili lilitokea tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, ni majira ya usiku, ni eneo la Mbuyuni Kizota lililopo katika jiji la Dodoma, ambapo walimuua mwanaume mmoja na kumjeruhi mke wake pamoja na watoto watatu. Lakini tukio la tatu lilitokea eneo la Mkonze tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, ni majira ya usiku, ambapo watuhumiwa hawa waliwaua watu wawili, mama pamoja na mtoto wake. Tukio la nne ilitokea eneo la Segu Bwawani lililopo eneo la Nala, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo waliwaua watu watatu. Na uchunguzi umebaini kwamba watuhumiwa hawa baada ya kufanya makosa haya ya mauaji, kwanza kabla ya kufanya makosa ya mauaji wanawapiga kwa kutumia kitu kizito na kisha kufanya vitendo vya udhalilishaji na hatimaye kuchoma moto. Wanawachoma moto au kuchoma nyumba moto ili kuweza kupoteza ushahidi. Kwa hiyo hii ni njia ambayo wanaitumia kutenda uhalifu. Na uchunguzi zaidi ukishakamilisha, kwa sababu tuko kwenye hatua za kukamilisha uchunguzi na hatua nyingine za kisheria zitafuata. Nipende kutoa amini kushukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa ushirikiano ambao wametuonesha jeshi la polisi, hii ambapo imepelekea kuwakamata watuhumiwa hawa au mtandao wa wahalifu ambao wamefanya mauaji katika jiji la Dodoma. Na ushirikiano huu naomba uwe endelevu. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma hatutamuonea mtu mwali, tutakuwa wakali kama tulivyoahidi mara ya kwanza kwamba mtandao wote tutauvunja. Kwa hiyo mtandao wote, mauaji yote ambayo yametokea hivi karibuni mkoa wa Dodoma, mtandao wote tumeshauvunja na wahalifu, mimi watuhumiwa wote tumeshawatia nguvuni, na sasa tunasubiria tu hatua nyingine za kisheria zikamilike ili hao watuhumiwa hatimaye waweze kufikishwa mahakamani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkuti TV.
Sauti yenye nguvu.